Bismillahirrahmanirrahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemaliza dua na maombi kwa ajili ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanya jambo hili kubwa, adhimu, tukufu. Kwa hakika kumwombea mtu ni kitu kinachotakikana, au niseme kitu kimoja, Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tumwabudu, na ubongo wa ibada ni dua. Kwa sababu gani? Dua ndio yenye uwezo hata kubadilisha au kuifanya chache kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la yughni hadharun min qadar, tahadhari haiwezi ikashinda kadari. Tahadhari haishindi kadari, isipokuwa dua ina uwezo wa kujitosheleza na kadari. Kadari ya Mwenyezi Mungu inaamua nini na wewe unamuomba Mungu nini? Mungu akikubalia maombi yako, basi anaondosha ile mipango aliyokupangia, na pengine kuna mingine ilikuwa migumu mibaya upande wako wewe. Kwa hiyo tumefanya jambo hili zuri sana la kumwomba Mwenyezi Mungu, tena kumuombea rais wetu katika siku ya mfanano wa uzawa wake. Kwa nini tunafanya siku kama hii? Naam, hii ni siku muhimu pia ambayo kwamba hata Qur'ani ukisoma Nabii Allahi Isa alayhi salam alijiombea yeye, wasalamun alayya yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, najiombea amani siku ya uzao wangu, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa. Lakini tulimuona pia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila inapofika Jumatatu alikuwa akifunga. Akaulizwa, kwa nini unafunga wewe kila Jumatatu? Akasema dhalika yaumun ulitu fihi, hii ni siku ambayo kwamba mimi nimezaliwa. Kwa hiyo kumwombea mtu au kujiombea wewe mwenyewe katika siku ya kuzaliwa ni kitu kinachotakikana hasa tena kisheria, wala sio jambo geni kabisa katika Uislamu. Na kwa nini basi tumuombee rais? Naam, wanachuoni wengi akiwemo Imam Ahmad anasema lau mimi ningekuwa nimeruzukiwa dua yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ningeifanya dua hiyo kumwombea kiongozi wangu waliul amri. Wakamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akasema naam, namuombea yeye kwa sababu nikijiombea mimi mwenyewe huenda isinifikie, lakini nikimuombea kiongozi itamfikia, mambo yake yatakuwa mazuri, na yakiwa mambo mazuri ya kiongozi kadhalika na mambo yetu sisi pia yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tumemwomba Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, amlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kumlinda yeye ndio anatulinda sisi, amfanyie wepesi Mama Samia, kwa kufanyiwa wepesi yeye ndio tunafanyiwa sisi, amuondoshe kila aina ya gumu, baya, changamoto, dhiki na kila aina ya shari. Kwa kuondoshewa yeye Mama Samia hayo, na sisi raia wake pia tunaondoshewa. Lakini pia Mwenyezi Mungu alfanye kila jambo la kheri lipate kutugubika Watanzania wote kwa ujumla, liendelee vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo heshima alaikum, na wewe huko ulipo ukiona klipu hii, muombee rais, muombee makamu wa rais, muombee waziri mkuu, muombee kiongozi wako, muombee hata imamu wako. Kadhalika hata ukiniombea mimi shekhe wa mkoa, dua ile nikiwa mambo yangu mazuri, na wewe atakufikia vile vile. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيع نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يروا الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله وكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله.
سلام عليك يا حبيبي، سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سروري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام، يا حبيبي يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا محمد.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.